Wapenzi, kwenye video nyingine mimi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima afya, mimi sijambo. Na leo wapenzi, nataka tuongelee kuhusu virusi vya corona, vitu gani vya muhimu vya kuzingatia ili kujikinga na hivi virusi vya corona. So kitu cha kwanza ambacho mimi napenda kuambia watu, kama sehemu unapoishi, nchini kwako unapoishi, kama ugonjwa umeshafika, cha muhimu ni kwamba usipate panic, usipate stress, usianze kusikiliza cha huyu kasema hivi, huyu kasema hivi. Cha muhimu ni kusikiliza taarifa za habari, ni kusikiliza madaktari wanasemaje, ni kusikiliza vituo vya afya vinasemaje. Hicho ndio kitu cha muhimu cha kusikiliza sasa hivi cha kufanya. So kitu cha kwanza ambacho mimi napenda kuambia, hivi vitu ambavyo nitakuja kuambia ni vitu ambavyo nimesikiza madaktari wakisema, ni vitu ambavyo nimesikiliza, nimesoma kwenye nani Google, ambavyo vituo vya hospitali wanaandika ili watu wasome kuhusu taarifa za corona, okay? So kitu cha kwanza, corona ni nini? Corona ni mkusanyiko wa majina mbalimbali ya virusi. Kwa hiyo ukiangalia kwenye microscope, kwenye darubini, vile virusi jinsi vilivyo vinaonekana kama ile nanyili crown ambayo ni mfalme, malkia ambayo huwa anavaa, ndio maana vinaitwa corona. Dalili za corona ni zipi? Ni kama mtu unapata homa kali, unakuwa kichwa kinakuuma, unakoa kikohozi kikavu, koo, shingo linakuwa linauma, unashindwa kupumua vizuri. Kingine ni kwamba misuli inakuwa inauma, viungo vya mwili vyote vinakuwa vinauma. Hizo ndo dalili za corona. Je, mtu unaumwaje ugonjwa wa corona? So kuumwa kwa mtu inatokana na mtu na mtu. Kuna mtu immunity yake iko vizuri, kuna na mtu na mtu. Kuna mtu immunity yake iko vizuri, kuna mwingine immunity yake ipo chini. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaumwa siku 5, kuna mtu anaweza akaumwa siku 10. Kwa hiyo inatokana na mtu jinsi ulivyo. Ndio maana hata mtu ukipata mafua, kuna mwingine akipata mafua anakuwa ajisikii vibaya. Mtu mwingine akipata mafua anajisikia anajisikia kabisa anaumwa, ana nguvu. Kwa hiyo unaumwa kulingana na wewe jinsi ulivyo binadamu. Na kingine ni watu gani ambao wapo kwenye risk zone kupata virusi vya corona? Wazee ndio wapo kwenye risk zone kupata virusi vya corona, kama mtu kuanzia miaka 60 na kwenda huko mbele ndio wako kwenye riski ya kupata hii virusi vya corona. Na watu wenye matatizo ya mioyo, magonjwa ya mioyo, kisukari, watu ambao wana yale magonjwa makali sana ndio wako kwenye risk zone. Hata watu ambao wana mimba wapo kwenye risk zone kidogo, lakini hawataki kuwa kwenye risk zone kwa sababu na mtu ukiwa na mimba unakuwa uko mwepesi wa kushika magonjwa, wa kushika infection. Kwa hiyo kama mtu una mimba ni muhimu sana na wewe kujiweka mbali sasa hivi na ugonjwa. Na kingine, inachukua muda gani kujua kwamba una ugonjwa wa corona, una virusi vya corona? Inaweza kuchukua siku 1, siku 5, siku 14. Kwa hiyo ndio maana wanasema ni muhimu sana ukijua kwamba umekaa na watu ambao wana mafua, hata kama ni mafua ya kawaida. Sasa hivi hakuna mtu ambaye ana uhakika kama mtu ni mafua ya kawaida au ni virusi vya corona. Ni muhimu sana ukijua, kwa mfano kama ulikuwa na marafiki zako au marafiki zako kesho yake wanaamka wanakohoa, wana mafua, ni muhimu sana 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 na we mwenyewe hata kama hujaanza kuonyesha dalili za hizi nilizosema, ni muhimu sana na we mwenyewe kujaribu kukaa mbali na watu ili kwamba mpaka pale hizo siku 14 zitakapoisha uone kwamba hauna dalili zozote za virusi vya corona. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 kuzingatia kwamba usikae na watu kwenye grupu la watu wengi kama hauhitaji. Kama ulikuwa unahitaji kwenda sehemu unasafiri, usisafiri kwa sababu huwezi kujua ugonjwa utaupata wapi. Na kama nilivyosema, inachukua siku 1, siku 5, siku 14 kabla hujajua kwamba una ugonjwa, kwanza kuona zile dalili zake. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 kama unajua watu au kama unajisikia vibaya usiende kazini ili usije ukaambukiza wale watu wengine ambao hawajapata ugonjwa wa corona. Okay. Na je, inaambukizaje? Hivi virusi vya corona vinaambukizaje? Vinaambukiza mtu ukikohoa, kwa mfano ile mtu ukohoa hivi ukohoa mbele za watu, au sio tu na nyinyi kwenye watu, unaweza ukakohoa vile zile chembe chembe kidogo zikitoka zikiruka zikashika sehemu, mtu mwingine akaja akakaa hapo, au mtu mwingine akaja akashika hapo bila wewe kuwepo hapo, anaweza akapata. Kwa hiyo ni muhimu sana ukiwa sehemu au hata kama ni nyumbani, ukikohoa kohoa kufanya hivyo, unakolea, unakinga na nyili hapa, unakohoa hivi ili bakteria hata zishike huku kwenye nanyili yako huku. Okay, kwa hiyo sio unakohoa mdomo tu uko wazi. Hizo chembe chembe zinaweza zikaruka zikashika kila sehemu, kwa sababu virusi vya corona vinaambukizwa kutoka kwenye chembe chembe mdomoni na puani. Hata ukiwa unapiga chafya kwa mfano, ukipiga chafya unajisikia kupiga chafya uko peke yako, uko mbele za watu, ni muhimu sana una kitambaa, hasa tishu. Sikushauri utumie kitambaa kwa sababu kitambaa utapigia chafya nyingi, utashikashika mikononi, utapata nanyili, zitakaa virusi kwenye Mikono yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kushika tishu. Kama unapiga chafya, piga chafya yako vizuri, afu funga na kitambaa chako, weka hivyo, alafu utupe. Weka sehemu ambayo unajua kwamba nitaenda kutupa mimi mwenyewe. Kwa hiyo inaambukiza kama kutoka chembe chembe zako, ukipiga chafya inazagaa. Na kingine, usikae karibu na watu. Yaani mtu mkiwa mita moja na nyili karibia, ni mita hivi karibu, hiyo inafanya kama mtu unaweza ukaambukiza na mtu. Kama hivyo nilivyosema, unaweza kupiga chafya, unaweza ukakohoa, hamna mtu hapo, lakini zile nanyili zikabaki pale, mtu akaja akashika hapo. Kama kwa mfano kwenye treni, kwenye mabasi, mtu unaweza ukapata na huko. Ndio muhimu sana mtu usishikeshike sehemu sehemu. Na kingine, usijishikeshike puani, usishike machoni, usishike mdomoni. Ni muhimu sana mikono yako usishike hizo sehemu sasa hivi, okay? Kingine, je, ni kitu gani cha kufanya ili kuzingatia usafi? Unaweza kutumia antibacteria, okay? Hizi bakteria kuwa bakteria mikononi, na akisha unatumia antibacteria ambayo ina kiwango kikubwa cha alcohol, cha pombe, okay? Ni muhimu sana ambacho ina kiwango kikubwa cha pombe hizi antibacteria. Na kingine ni kunawa mikono, okay? Akisha unanawa mikono mara kwa mara. Unatoka nje, unaingia ndani, umetoka kwa mfano wapi, ni kunawa mikono. Mimi ambacho huwa kinanisaidia, kwa mfano nafanya kazi hospitali, hiyo ndo huwa, yani kila sana nakaa nanawa mikono, kwa hiyo ndo huwa kinanisaidia. Kwa hiyo unanawaje mikono? Lowanisha na nyinyi maji mikono yako, alafu nawa hivi. Usinawe tu hivi umemaliza, hapana. Unanawa huku na sabuni, unaweka sabuni, unanawa, unaosha kila sehemu, unanawa huku. Kingine usisahau umu. Nawa pote humu. Na kingine ambacho mimi naweza kushauri mtu kwamba usitumie sabuni za kipande, zile bakteria ukishika hivi na sabuni zinaweza zikashika pale. Ni muhimu sana kama una uwezo kununua sabuni ya kwenye chupa, ya kwenye kopo, yani kwenye chupa ambayo inatoka kama kimiminika, kwa sababu unabonyeza pale inatoka. Lakini ile ya kipande utashikashika, kila mtu atakuja kuishika, atakuja kupata bakteria hapo. Kwa hiyo ni muhimu sana kunawa mikono kwa njia sahihi na pia kutumia antibacteria, kuzingatia usafi. Hata kama ulikuwa na mgeni nyumbani, ni akitoka au nyumbani, kaa unasafisha, kaa una, yani kuzingatia usafi ndio muhimu sana sana sana. Na kingine, je, hizi maski ambazo watu wanaweka mdomoni inasaidia? Nimesoma sehemu mbalimbali, madaktari nimesikia wakisema kwamba hizi maski watu ambazo wana stress kuvaa, kama wewe haujapata hii virusi haitakusaidia, inasaidia yule mtu ambaye ana virusi ili asiambukize wengine. Kwa hiyo wewe kama tayari unajihisi una kikohozi, unajihisi una mafua, kama ukitaka kwenda nje ni muhimu sana kuivaa hiyo ili utakapokohoa ukoe na chembe chembe zako za mate zikatoka kwa watu wengine. Kama wewe unajihisi una mafua, ukipiga ile chafya, si umevaa maski yako, ile chafya yako itakaa mle ndani wewe kwako wewe. Lakini wewe ambaye bado hauna hii virusi, hauna hizi dalili za hii virusi, sio lazima kuvaa maski. Ukivaa ile maski itafanya ufukuto, kwa sababu of course utapata ufukuto, utapata joto, utapata viupele kwenye midomo, utapata viupele vidonda donda. Hivyo vidonda vikisha kuwa ni viupele, of course vitafumuka na bakteria zitaweza kuingia kiurahisi ndani mwako. Kwa hiyo hizi maski za kuvaa mdomoni zinavaliwa wale watu ambao tayari wameshajiona wana dalili, au wewe una mafua au hutaki watu wengine kuambukiza watu wengine. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa kuanza kujiweka maski, maski inasaidia yule mtu ambaye tayari ana ugonjwa asiambukize wengine. Sawa. Na je, kuna dawa? Kuna mtu ambaye ameshapata chanjo kuhusu hii virusi vya corona? Bado anatafuta utafiti wa chanjo ya corona. Kwa hiyo bado jamani. Na kingine, je, ni lazima kununua dawa usikaisha pote dukani? Hapana, sio lazima kununua dawa. Na sisi binadamu tuna stress bure. We fikiria, wameshaambia we kama uko kijana, kama immunity yako iko vizuri, kama mwili wako uko vizuri, hauna magonjwa makali, unaweza kupata ndio virusi vya corona, lakini utapona, huwezi kufa. Lakini watu hawataki kusikiliza. Yani watu wapo wa binafsi. Fikiria wale wazee maskini, wale wazee ndio wanapaswa kuogopa, wale watu ambao wana magonjwa ndio wanapaswa kuogopa. Kwa hiyo wewe ukienda ukanunua dawa zote zikaisha pharmacy, je, wenyewe watatumia nini ambao wanazihitaji zaidi? Kwa hiyo usistressike kununua vitu. Kama hivyo nasema usipanic, zingatia wanasayansi, zingatia taarifa za habari wanasemaje, vituo vya afya vinasemaje. Na kingine, je, Kuna swali lingine kwamba mtu ukishapata corona huwezi kuipata tena. Hakuna mtu ambaye anajua kwamba hiyo ni kweli kwamba mtu ukishaipata hautaipata tena. Hakuna mtu ambaye anajua kwamba hautaipata tena. So kingine ambacho mimi napenda kusema ni kwamba kama hivyo nilivyosema, ni kuzingatia usafi, usipaniki, nizingatia sana sana kunawa mikono na kutumia hii antibacteria ambayo ina kiwango kikubwa cha pombe ambayo ndo itakuwa ni nzuri, itakusaidia. Kingine tuzingatie usafi, usishikeshike ovyo ovyo. Kingine tuzingatie tusiende kwenye mkusanyiko wa watu. Kingine ni kuzingatia kwamba wewe kama unajijua unaumwa ni vizuri ukae nyumbani ili upone.
Na kitu kingine cha muhimu cha kuzingatia ni hivyo, jinsi ya kujenga immunity yako, jinsi ya kujenga mwili wako kupambana na magonjwa. Ni kama tunavyoambiwa kila siku, kunywa maji ya moto kama unavyokuwa mafua, kunywa maji ya moto, kula matunda ambayo yana vitamin C, machungwa, malimau, tangawizi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hivyo vitu, na of course kula mboga za majani kama wanavyosemaga, mboga za majani, matunda, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo vinajenga immunity yetu kuwa vizuri na kupambana na bakteria na magonjwa. Na kingine, zingatia kuwa unakunywa maji mara kwa mara ili kuondoa na nyingi bakteria, kuondoa virusi kwenye koo lako kila baada ya dakika 15 au dakika 20. Na ni muhimu sana kunywa maji ya moto kwa sababu maji ya moto yanasaidia hata mtu ukiwa unaumwa mafua huwa yanasaidia, unajisikia vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kunywa maji ya moto, kunywa tangawizi, kunywa asali, kunywa limau ni muhimu sana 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 sana. Kwa hiyo hakikisha ukiwa unakunywa maji, weka maji ya moto ya uvuguvugu, weka kalimau kako, unakunywa mara kwa mara. Hivyo tu.
Na kingine ni tusifanye kitu kama ni utani, tuendelee kuelimishana, okay? Kama wewe unajua kuna mtu ana nanili TV, ana radio, ana kusikiliza kwenye simu, kuangalia YouTube, ni muhimu sana kwenda kumwambia. Kama unajua kuna mbibi fulani ni jirani yangu na najua huyu mtu hawezi kupata hizi taarifa, ni muhimu sana kwenda kumwambia na kumwambia huyo mbibi, hivi huu ugonjwa unawahusu nyie wazee ambao ndo mna riski kubwa ya kupata ugonjwa na labda mtu asipone. Kwa hiyo kama unaweza kumsaidia huyo mbibi, huyo mbabu, ni muhimu sana ufanye hivyo kuliko kuanza kutania, kuliko kuanza kufanya ugonjwa kama haupo serious, kumbe upo serious unaua watu. Kwa hiyo ni muhimu sana kusambaza habari za hivi, lakini kwa njia sahihi, sio kwa njia ya utani, kwa sababu watu wengi wanachukulia kama ni utani. Sawa, mtu unaweza ukatania, lakini sio mara zote. Kwa hiyo natumaini vitu nilivyosema mmenielewa. Nilivyosema kwamba tunazingatia usafi, tunazingatia kama unaumwa unakaa nyumbani, uepukane kukaa kwenye mkusanyiko wa watu, na pia kuendelea kuelimisha watu, kuendelea kusikiliza taarifa za habari zinasemaje, vituo vya afya vinasemaje. Kwa hiyo wapenzi, ndivyo hivyo kwa leo. Tutakuja kuonana kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwaherini.